Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Richard Igonyi, nimetoka sehemu za Kenyenya huko mahali kunaitwa Riokindo. Kilichonileta hapa siku ya leo, some one month nilikuwa nakuja hapa. Mimi ni mwana wa hii madhabahu, sikuwa hivi, lakini leo hii nimekuwa vile mnavyoniona hivi. Ilikuwa ni wiki mbili zimepita, nilikuwa nafanya kazi shambani kwangu, kafika masaa sasa, wacha nichukue ng'ombe yangu niende kuilisha. Vile nimeweka ng'ombe yangu narudi, napata jamaa wako kama kwa kichaka wawili hivi. Kuangalia napata ni ndugu yangu askari na mtoto wa ndugu yangu, kwa dada yangu alifariki, tukampatia shamba. Wako na mapanga, wakaniambia leo tumekupata. Ndugu yangu akaniwekelea panga hapa kwa singa nikate, nikaepa kidogo ikasika masikio. Sasa nikaona kumbe ako serious, hawa wananimaliza. Nikajaribu kujitetea, lakini walikuwa wawili. Huyu mwingine naye akatoa panga ingine alikuwa anoa, akaniwekelea hapa kwa hii kisigino. Sasa nikaona nakufa tena. Tulipofurutana, mwingine naye akaniweka panga kwa hii mkono mpaka mfupa ikapasuka. Sasa nikasema kweli nimekufa na nimepaki na nini? Kitu tu ilinikuchia, niko na hii prayer cloth na living water. Sasa Mungu wangu, Mungu wa living water na Mungu wa prayer cloth, utaniokoa. Madhabahu ya New Life, madhabahu ya Mosocho, munitetee. Hata nilitaja hivyo kwa hao maadui. Nilipata nguvu nikakimbia na mguu mmoja. Nilikimbia about 300 meters. Juu hata ningeweka kelele, kuna power source zilikuwa zinapasua mbao. Huyu ndugu yangu alikuwa anapasua, hakuna mtu angesikia, ilikuwa mbali. Kufika kwangu ndio nilipata kijana wangu mdogo ametoka shule, nikamwambia wamenimaliza. Alipata natoka damu kila mahali. Sasa ile vile nalia hivi sasa nitafanya nini? Si nitakufia hapa. Mama yangu mzazi alikuwa anatengenezea wimbi na wamama wengine 8. Sasa waliponiona hivi, mama mmoja ndiye alianza kupiga nduru, wakasika mama. Mama yangu hakuweka nduru. Sasa nikasika mto, tena nikasikia wananikimbiza, wanataka kunimaliza. Nikachukua mtoto wangu na mkono mmoja nikaruka kwa ndugu yangu, ni retired police, nikaingia kwake. Bibi yake naye akashtuka, ni nini? Yeye ndugu yangu akasema, ila nimeona wewe chukua pesa. Akaambia kijana yake tafuta gari. Gari yake ilikuwa miguu ilikuwa imeisha pumzi, mupeleke hospitali. Sasa vile nilienda hospitali nilijaribu kutembea na sindikana. Na wengine nawaambia jameni nikimbize, ni kama wananiangalia tu hivi. Nilitembea tena kutoka hapo mbali nikapata mtu wa pikipiki. Ndiye akanipeleka dispensary iko karibu. Dispensary wakasema hawawezi, matibabu tu. Wakanipeleka county hospital, wakasema hawawezi, wakanifanyia matibabu. Kuna relative wangu alikuja na gari, tukaingia mpaka Kisii level 6. Kufika Kisii level 6 walistuka sana, nikafanyiwa, nikapelekwa emergency, nikawekwa kila kitu. Sasa kuna mtu alikuja akasema masikio vile imekatika yesi rara. Nikapelekwa emergency theater, daktari akakuja akanisona masikio. Sasa wakanifanyia matibabu. The following day vile walinifunga, daktari akasema huyu kesho yake anaenda theater. So niliingia theater, wakaninyorosa hii mkono, wakasikanisa mifupa, mguu wakasona, nikatoka tu hivyo. Na nilipokuwa hospitali niliona mambo mengi. Ni watu wengi walikufa hapo vile nilikuwa Kila saa ni nduru, kila saa ni nduru, kila saa ni watu wanapelekwa mochari. Sasa nikasema, Mungu wangu, kwa nini nifikie hapa? Lakini penye umenitoa mpaka hapa, sitakuacha, nitakutumikia. Kwa hivyo ndugu yangu aliniweka panga, akasema wacha tuone ile masamba uliowiwa kubwa kama utakuwa nayo. Kwa hivyo sida yangu, kifo yangu ingekuwa ni samba, anasema niko na samba kubwa kuliko yake. Na yeye ni askari, ako na kazi na mimi niko nyumbani. Kwa nini niseme haya? Kwa hii dunia hakuna ndugu, hakuna dada, hakuna mama yako. Tutegemee Mungu wakati wote. Ikiwa niko hai naongea na Mungu wa hii madhabahu. Washirika wenzangu, msicheze na hii madhabahu, msicheze na hii living water na prayer cloud. Na wale malaika wako kwa hii madhabahu, msicheze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Kama ulikuwa hapa wakati nikihubiri, unajua kilichofanyika kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uwezekano ni ndugu yako aliye na ufalme fulani tu kama Abimeleki. Kenyanya ni mji ambao tunajua tayari uovu uko huko Kenyanya. Nakumbuka wakati tulienda na crusade na pastor, kuna neno la unabii alilitoa kwa ajili ya mwizi mwingine hapo, lakini hakuenda madhabahuni. Akajua huyu mchungaji amekuja kucheza nasi, anaye hakumaliza mwezi, alikatakatwa mapanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inabidi ya kwamba mwanadamu aheshimu Mungu. Hawakuelewa ako na silaha. Kumbuka ni ndugu wa karibu, si ni kweli? Lakini Mungu wake yuko hai, hajakufa. Hata utumwe kumumaliza kwa ajili ya mali yake. Don't touch the anointed one. Hiyo simujue ni ndugu yake mwenyewe aliyemweka panga, lakini amekufa. Sikia baba, nakujaza na nguvu za Mungu. Hii madhabahu itakutetea hata wakutoe mkono. Unajua kuna mchungaji mwingine anahubiri pasipo mkono. Nani amemuona? Kuna mchungaji hana miguu na mkono, lakini kanisa imefura. Mnamjua huyo mchungaji? Anafanya kuwekwa tu, anabebwa, anawekwa madhabahuni, anahubiri. Sasa hautaangalia shamba, utaangalia Mungu aliyekupa mashamba, atakutetea.
Amen. Amen.
Huenda lengo ya ndugu yako alikuwa akikuzika shamba ni lake, hautazikwa, atazikwa yeye.
Amen.
Ama wewe uko na huruma? Chuki zilianza tangia Yosefu aliota ndoto. Unatuambia wewe, mimi na mamako na ndugu zako tutakuinamia. Hiyo haiwezekani. Na chuki zikaanza. Na hiyo ni mashamba. Shida ya Kisii, mashamba. Kesi kila wakati. Huyu ako na kubwa, babangu alimwachia kubwa. Utaona mpaka imefikia wakati wa visu. Mungu yuko, aliye na haki, haki itatendeka kwa jina la Yesu. Hata umuwinde kiasi gani, huyo Mungu yuko hai. Na hata leo mutoke hapa, anayewagusa jicho la Mungu liangaze juu yake. Sikia, anasema atachukua magonjwa yetu atapeleka kwa maadui ze. Mimi sijui adui yako ni nani, lakini uchungu ulionao umuandame kwa jina la Yesu Kristo. Umuandame kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ubaki huru na huru milele. Mali yako ni yako, haitaguswa. Hata wakuje wakumalize, wewe ujue unaishi vile unavyomwamini. Na ukaona wengine kwa hiyo hali ulionayo wanakufa, na wewe umefika hapo ukiwa mzima. Just trust in God. Huenda wengine hata wakikuchukua wanaacha nyumbani. Hii ni silaha. Ile maji ni ile ya kawaida unayoona ya kwamba it is pure water, lakini kuna roho nyingine imewekwa hapo ndani. Si ile maji ya kawaida unayoiona.
Nguvu za Mungu ziko kwa hiyo maji. Bora mtumishi amepakwa mafuta, hako na roho tofauti yenye kwa hapo ndani, ameiombea na akamwambia Mungu, hii sio maji bali ni damu ya Yesu. Popote itakapogusa, itakapowekwa, ifanye miujiza, wachawi wakamatwe, wajambazi wakamatwe, roho yoyote ya unyama ipigwe na radi, na huyo mtu akombolewe na apone. Hata kama ni afya mbaya, ainuke kwa kitanda. Sasa inabidi ya kwamba nguvu za Mungu zinajidhihirisha. Aliinua tu kitambara na maji, ewe Mungu wa Pastor Gilak wa Matieko nitetee. Na ujue anayemwangamiza ni ndugu yake. Heri jirani kuliko ndugu wa mba.
Pastor, nikiwekwa kwa pikipiki, watu walikuwa wanasema huyu atakufia njiani. Nikisikia nikasema, Mungu wangu, Mungu wa Living Water, Mungu wa Prayer Growth na madhabahu ya New Life yale nategemea.
Na ako na kazi na ni askari na haimtoshi.
Nikanyunyiza maji. Yaani wasaidizi walikuwa wengi, watu wa kunitetea wako wengi. The following day daktari yule mkubwa doctor kaangalia akasema, wewe utolewe stitches, nimekudischarge. Nikasema, Mungu wangu, sasa ndio naenda kutwanga injili yako kama uliniachia uhai.
Mwenye madhabahu huyo usimguse. Unaweza ukaja hapa kana kwamba ujielewi umefata nini, lakini roho yako ikampendeza Mungu. Hata maadui wainuke kwa njia moja, hapo hapo atatawatawanya kwa hizo njia saba. Hata kama wamekupa alama, yeye yuai ndani yako, hatashikilia roho. Huu ni mkebe. Walidhani kumkata mkono na kisigino imeisha, kumbe roho iko hai. Si leo hii anaongea. Naomba waaibike na wakuje wakiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kusema ukweli, maadui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Mama yangu amenigeuka, madada zangu karibu wanane wote wamekusanyika, wamehanga kwa huyo ndugu yangu. Hata Director of Criminal Investigation ananipigia simu, kwa nini watu wako hawakupendi hata mmoja? Wewe uko peke yako na bibi yako. Nikamwambia mimi nimepata kwa ajili ya Sam.
Kwa ajili ya shamba, na kila mmoja aligawanyiwa shamba.
Sasa sijui vile litendeka, kesi imeenda koti. Jana ilikuwa mentioning. Huyu kijana mama yangu ndiye alienda huko akasema kesi irudi nyumbani. Na saa hii vile tuko hivi wananitafuta waombe msamaha, lakini jamaa sijai muona yule alinikata, hajai kuja kuniomba msamaha. Alafu vile niko hospitali teforo, vile bibi yangu alirudi napelekwa hospitali, alitoa kisu, yeye ni askari. Kuna sasa akachukua hiyo kisu akaanza kukimbiza huyu bibi yangu. Kumbe majirani sasa wamekusanyika pamoja, wakasema wacha tuone atafanya nini, tutachoma hii boma yote. Ni Mungu tu, huyu hakukuwa karibu, alikuwa chama, kama angeweka nduru wote.
Uliwakosea nini?
Sasa ni samba tu, kitu watu wanatacha ni samba tu.
Uko na mali ulinunua mwenyewe.
Samba tuko na mara karibu tatu, sio samba yangu, ni samba ya papa yangu. Yeye amepatiwa, wamekaa na mama, yeye ndio last born. Sasa na mimi na ndugu yangu marehemu tukapelekwa mahali kwingine tukakatiwa. Alafu kuna hiyo sehemu penye nilikuwa nachunga ng'ombe, hiyo ni sehemu nyingine tena, akakatiwa ndugu yangu na yeye. Na huyu mtoto wa dada yangu akapatiwa samba penye papa alinunua. Sasa wanasema mimi niko na samba kubwa. Akuchi kwangu kuniambia, anaambia
Wakati wa kugawanyiwa waliona ukipewa kubwa.
alikuwa huko akasema kila kitu imeganyiwa sawa. Sasa imefika mahali ananiambia samba yangu ni kubwa.
Sikia, ikiwa Mungu amekutetea, achana na kesi, vita vyako ni vya rohoni. Mwachie Mungu. Hata wakisema wanaweka kesi kotini, kesi nyumbani, kazi yako ni kuenda hapo na kuambia mimi nimewasamehe.
Nimeachana na nyinyi, sina kesi na mtu. Alafu uachie hivyo. Watajiuliza maswali, itabidi warudi kwako. Hukumu waliokuhukumu iwahukumu wenyewe.
Amen. Lakini
Hiyo ndio dawa ya kumaliza adui yako, asijue kile ambacho unawaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ndio tulipeleka kesi, huyu nilimuongoza. So huyu ndio mke wangu.
Ni mke wako.
Akiamua, unajua siwezi amua peke yangu. Tayari kijana ameandikiwa attempted murder na anaenda kufungwa.
Mimi nimewashauri. Sikia. Mnakumbuka damu ya Habeli ilimulilia Kaini, lakini Kaini alikuwa na makosa? Hakuwa na makosa. Anayeweza kuhukumu ni nani? Ni Mungu. Wewe hukuwakosea, kama ni shamba wako nao. Tusije tukawa wokovu ambao ni wokovu ambao hawana imani. Anasema ya kwamba wakija kwa njia moja atatawanya kwa njia saba. Sasa vile ambavyo walikuja kukupiga mashamba, mapanga, si umwachie Mungu, hapigwe mpaka auawe hiyo siku. Wewe angalau umeishi. Mungu wako ukimuita wakamatwe huko wenyewe, hautajihusisha. Wao ndo wapigwe mpaka wauawe, itakuwa ni shida yao, wewe uishi. Si ni kweli? Haina haja kuvutana. Nimewambia mkienda kesini huko, huyo jaji hamjui ni roho gani hata ameivaa. Si ni kweli? Wewe na mimi hapa hekima ya Mungu itaniongoza, nitakwambia achana na hiyo kesi. Manake huko mnakoenda ndio mtauana zaidi. Si ni kweli? Sasa badala yule akauawe kule na wanadamu, mwachie Mungu. Si umeokoka? Muachie Mungu. Lakini yale yote uliyohisi yampate mara ngapi?
Mara saba.
Hiyo yatosha na unamwachia Mungu. Sikieni ushuhuda wa Pastor Gilaka, alichekwa mpaka akaambiwa kama kweli uko na nyota, mbona hapo nyumba inaenda? Unapigwa na mvua, unapigwa na jua. Hapa ni wapi leo?
Amen.
Siwaone na wasikie kwa macho, hapa ni wapi? Si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa sababu gani? Alijifundisha kunyamaza. Mimi sitaweza kuongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ningependelea dada yangu aongee hapa, yani bibi yangu, sababu unajua sasa tuko pamoja.
Mimi nimewashauri, uamuzi ni wenu baba.
Amen.
Kwa sababu gani? Hata muwapeleke kotini tayari mkono uko hivi, si ni kweli? Hata uende nao sikio sahi aliko sawa na hili. Sasa ya nini? Simwambie Mungu nitetee. Kwa hivyo hata ukisema huyu ni muamuzi wako, bado mkono wako uko hivi tayari. Kisigino kina alama, masikio yako na alama. Ya nini? Mwambie mwanadamu, nimeachana na nyinyi, mimi sina kesi na mtu. Watajiuliza maswali, watarudi kwako wakuombe msamaha.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa hivyo huo ni ushauri, uamuzi ni wenu.
Amen. Pastor, ningeongea tu neno moja.
Karibu tu mami.
Mimi saa hii vile ninaongea, tangu wakati huo tulikosa amani mahali pale. Nimetafuta mahali naweza kaa, at least tupate mahali tusikizane, tusameane, hiyo maneno iishe. Juu hata ukiangalia, hata tukienda mbele, ule mtu ni ule ule tu. Na sisi tunajua Mungu ndiye anasamea. Hiyo msamaha mimi ndio naomba ipite, na tena amani ipatikane kwa familia yangu, na Mungu anitetee. Hayo ndio maombi nataka.
Sasa hiyo inaletwa kwa sababu gani? Tayari unasema mamako amesema kesi irudi nyumba. Hapo ndio wataongea moyo wako, utajua huyu anawaza hivi kwa sababu ya hivi, si ni kweli? Huenda hata si shamba, huenda ni kitu chochote, atamani kukuona unaishi, lakini umemkosea nini? Sasa inabidi ya kwamba wakati anaongea, Roho wa Mungu atakuongoza, kumbe ilikuwa ni hii. Sasa wewe Mungu nipe mwelekeo. Kama ni shamba, si utawauliza, kwani wakati tunaogawanyiwa si kila mmoja alisema yuko sawa? Chuki ya nini? Kwa hivyo naomba Mungu atawaongoza yule aliyewatetea hapa, hata mkiketi na wote waaibike mpaka wawaombe msamaha. Mungu wenu ajitukuze katikati yao. Na mimi sina roho ya huruma. Kilichokupata kiwapate mara ngapi? Mimi hapo nimemaliza.
Na ninaomba ya kwamba masaa yamefika, lazima watu wajue Mungu ni nani. Hiyo ndio maana Abimeleki aliambiwa achana na huyo mke maana utakufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa hiyo ushauri nimepokea, mimi nahitaji tu muniombee nipone, nirudi maisha yangu ya kawaida. Tutwange injili ya Yesu, tutangaze uzuri wake kona zote za dunia.
Amen. Tumpe tu Yesu makofi mazuri. Ninakuombea afya yako irudi, amani ipatikane kwa familia, kila mmoja aishi maisha yake kwa jina la Yesu Kristo.